Uhali gani mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na kaskazini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuwa katika hali ya ukavu na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, maeneo ya mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, kisiwa cha Mafia, maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay, tunasema asante na usiku mwema.